Karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Wilvin Train nyuma ya kamera hapo, anahakikishia anakuletea picha zilizokuwa na ubora. Niko hapa na ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya KMC, timu ya manispaa hii ya Kinondoni, ana pia kuzungumza. Niko hapa kwa ajili ya kuyafahamu, lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye, nataka nikupashe kwanza habari zenye viwango vya hali ya juu kuhusiana na Silent Ocean. Hawa ni simba wa bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, na sio Tanzania, ni Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia nikuambie kuhusiana na K4S Security. Kama unataka ulinzi binafsi, maofisini, nyumbani, shuleni, eneo lolote ile ambalo unahisi usalama ni mdogo, pengine unataka ujimarisha na ulinzi, wewe wasiliana na K4S Security. Na uzuri pia wanapatikana pale Instagram @K4S Security. Christina Mwagala, habari?
Safi, habari ya mchana.
Aise, mimi niko vizuri, mafua kidogo, lakini tunaendelea kupambana.
Pole.
KMC huku kunani kama hivi karibuni ni kama alama tatu zimekuwa zikipokwa sana. Shida nini Christina?
Hakuna shida in such, lakini naweza nikasema kwamba ni hali tu ya mchezo kwa sababu ligi kuu ni kama mbio za marathon. Yaani unaweza ukakimbia spidi ukafika, lakini kuna huyu ambaye yuko nyuma anaweza akakukimbiza pia zaidi akakupita. Kwa hiyo huo ndo mpira wa miguu. Na siku zote mpira wa miguu usipokubali changamoto bado haujawa mkomavu. Sisi ni wakomavu wa ligi kwa sababu pamoja na kwamba tuna muda mfupi ambao tangu tumepanda ligi kuu, kwa sasa hivi huu ni msimu wetu wa 5. Kwa hiyo tumeshajifunza vitu vingi, tumeshapitia mishale mingi mikubwa na midogo. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba hiki ni kigeni. Na KMC ni the best team ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana, lakini inapokuja kutokea changamoto kwamba kuna baadhi ya michezo tunashindwa kufanya vizuri, hili sisi tunachukulia kama ni sehemu ya changamoto ambayo tunapaswa kuifanyia kazi na hivyo kufanya vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katika michezo kadhaa iliyopita hatujawa na matokeo rafiki, kwa sababu ukiangalia kwenye status mechi za mwisho kushinda ilikuwa ni Disemba mwaka jana, mechi mbili mfululizo, ambapo mechi ya kwanza tulimfunga Coast uwanja wa Uhuru, na mechi ya pili tukamfunga Polisi Tanzania. Ilikuwa ni michezo ya mizunguko ya pili, na tukaenda kupoteza na Simba, tukapoteza na IHF, tukasare na Mtibwa, tukapoteza na Namungo, na juzi tumetoka kupoteza na Ruvu. Katika michezo mitano ya kwanza ya duru hii ya pili tumeshinda michezo miwili na tumesare mchezo mmoja. Kwa hiyo sio matokeo rafiki sana, na wakati huo timu tulikuwa katika nafasi nzuri ambayo haikuwa nzuri sana, lakini nzuri kwa maana status. In case leo hii ligi imemalizika, KMC mnabaki kwenye ligi na hivyo kujipa muda wa kwenda kujipanga kwenye msimu unaokuja. Lakini baada ya hii michezo mitatu hapa ambayo tumepata matokeo ambayo sio rafiki, tumeshuka mpaka nafasi ya 12. Na kama haitoshi, sio nafasi nzuri kwetu. Ni nafasi ambayo inatuumiza sana, ni nafasi ambayo inatuumiza vichwa kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, sisi viongozi, wadau na mashabiki zetu wote ambao siku zote wamekuwa wakitusapoti. Lakini naweza nikasema kwamba ni kipindi cha mpito, kwa hiyo tunajipa nafasi ya muda huu ambao tuko break mpaka tarehe 22 kwenye mechi yetu dhidi ya Yanga. Tutafanya maboresho makubwa. Kocha mkuu Thierry Timana ataangalia wapi ambapo wachezaji huwa wanakosea, kwa sababu ukiangalia timu inacheza vizuri, nafasi inatengeneza, ila tu kwamba katika nafasi ambayo tunatengeneza tunapata changamoto ya kuzitumia. Kwa hiyo hilo ni jukumu la benchi la ufundi ambalo wanakwenda kulifanyia kazi kwa sasa. Kwa hiyo tutakapoanza michezo yetu hii 8 ambayo imesalia, tutakwenda kufanya vizuri na wala hakuna mtu ambaye atakuwa na hofu tena.
Na umezungumza namna ambavyo benchi kuu pamoja na wachezaji wamekuwa wakijiandaa. Pengine kuna vitu ambavyo vilikuwa vitimizwe labda kwenye dirisha dogo hili lakini havikutimia, ndio sababu ya nyinyi KMC kupoteza alama.
Hapana, ukiangalia dirisha dogo tumelitumia vizuri. Tumefanya maboresho katika maeneo ambayo eneo la kwanza ilikuwa eneo la goalkeeping pamoja na strikers na mabeki. Tuna Abel ambaye tumeingia naye mkataba ambaye ameanza safari hii.
Lakini kwa Abeli kwa sasa hivi ni mapema sana kumlaumu, kumwambia kwamba mbona mechi ya Ruvu kama KMC tulikuwa tuna changamoto ya magolikipa, kwa nini Abeli naye ameenda kupoteza? Lakini Abeli kupoteza, ukumbuke ndio mechi yake ya kwanza ya ligi anadaka na KMC. Kwa hiyo hawajui mabeki vizuri. Watu ambao wanakutana nao bado. Unajua kwenye timu mnaweza mkawa mnajuana kwa maana ya kusalimiana, mpo kambini, mnakula pamoja na mambo mengine. Lakini inapofika katika swala zima la kazi, sawa Abeli anatakiwa kuwasoma vizuri wachezaji, watu wake ambao anakuwa nao. Alikuwa Tanzania Prisons, alikuwa anafanya vizuri, ndio maana sisi tulimuona tukaamua kumsajili. Kwa hiyo na huku tunaamini kabisa kwamba kwa huu muda mechi yake ya kwanza tayari amecheza, japokuwa amecheza ametoka tukapoteza, lakini michezo inayokuja ambapo atakuwa kwenye nafasi ya kucheza, kocha akiamua kumpanga atakwenda kufanya vizuri na kila mmoja atasema kwamba yes, KMC walikuwa good selector katika kumsajili huyu golikipa. Lakini tulikuwa tumemsajili Deo Kurwa ambaye position ya striker ambao ni moja wapo ambao kocha alikuwa anahitaji tuifanyie kazi. Tumemsajili Deo, hii ni mechi yake ya pili. Kwa maana mechi ya ligi ni mechi ya kwanza, mechi ya ligi, mechi nyingine ambayo alicheza mechi ya kombe la Azam Sports Federation na alicheza vizuri. Lakini kwa bahati mbaya na kwenye mechi ya juzi amecheza hakumaliza baada ya kupata majeraha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba bado mzimu au jinamizi la majeruhi kwenye timu yetu ni kama vile sasa msimu huu umeamka na KMC. Yaani kwamba huu msimu unataka kuisha KMC tuna idadi kubwa ya majeruhi. Kwa sababu ukiangalia wakati tunamaliza duru ya kwanza tulikuwa na majeruhi 8. Wamepona 4, 4 wakabaki. Tukija katika hao hao wanne ambao wanapona wanarudi, anacheza mechi moja ya pili ana majeruhi, na hiyo ya pili akiwa na majeruhi anakaa mechi tatu ndo anakuja kucheza. Wakati mechi tatu anakaa ndo anakuja kucheza, kuna timu tayari na zenyewe zimefanya nini? Zinacheza. Sio kwamba zitakaa zitasubiria KMC wachezaji wake wapone ndio waje waanze kuna hii, waje waanze kucheza mechi. Hapana. Kwa hiyo hata position ambayo huwa tunakuwa ni kwa sababu ya changamoto kubwa ambayo huu mzimu wa wachezaji kuwa na majeruhi umezidi kutuandama. Tumeenda kucheza mechi na Ruvu, tumewakosa wachezaji muhimu wanne. Tumemkosa Mateo, top striker wetu, tumemkosa Awesu Ali Awesu, kiungo ambaye ni fundi sana kwenye timu. Tumemkosa Darwesh Saliboko, tumemkosa Waziri Junior Shentemba, tumemkosa mchezaji wa tano ambaye ni majeruhi wa muda mrefu ambaye ni Hans Masudi Msonga. Kwenye timu unapowakosa wachezaji hawa muhimu, wachezaji watano, jua kwa namna yoyote ile itokee nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini ni lazima mtasheki, kwa sababu kila mchezaji aliyesajiliwa KMC ana umuhimu wake na nafasi yake, na ndio maana tulisajili wachezaji 27. Kwa hiyo kwa sababu tuna muda mrefu kuanzia leo tunavyozungumza hapa mpaka tarehe 22, wachezaji wote watakuwa wamerecover na wote watakuwa wamerudi kwenye ubora wao. Na mimi siku hizi nafanya maombi kila siku, sio kwamba ndo nafanya sasa hivi, nilikuwa nafanya lakini nimeongeza maradufu ya pale kwamba Mwenyezi Mungu, yani kwa sababu ya majeruhi yani tunazidiwa na majeruhi.
Yaani kwa kutokana na majeraha ama
Na hao majeruhi ambao tunazidiwa ni wale wachezaji wote muhimu. Hata kwenye familia watoto wote ni muhimu. Inapotokea mtoto mmoja anapata changamoto mara kwa mara mara kwa mara, mtoto huyu anatoka, mtoto huyu anatoka, mtoto huyu anatoka. Hata tu nyinyi wenyewe lazima kuna vitu lazima mtakuwa mnaanza kuvifikiria. Kwa hiyo tutakwenda kufanya vizuri mechi ambazo zimebaki, hatuna wasiwasi na hilo.
Christina Mwagala, tunashuhudia kama ulivyozungumza majeruhi ni wengi sana kwenye klabu yenu, na baada ya haya mapumziko mafupi mtakwenda kukutana na klabu ya Young Africans, Young Africans ambayo ipo kwenye mahesabu ya kukusanya alama tatu kwenye kila mchezo ili ijihakikishie kuchukua ubingwa msimu huu.
Kwani sisi mahesabu yetu ni kupoteza? Yaani kama wao wana mahesabu ya kuchukua pointi na sisi pia tuna mahesabu ya kuchukua pointi hivyo hivyo. Hakuna mtu ambaye huwa anaendaga uwanjani ili apoteze kwa maana kwa mahesabu ya kupoteza pointi. Kila mtu ambaye anakwenda uwanjani, before uwanjani, unapokuwa kwenye mazoezi, kocha anapoandaa program, management mnapokaa vikao vya kujadili namna gani mnakwenda kwenye mechi, majadiliano ambayo huwa yanafanyika ni kuhakikisha kwamba timu inakwenda kupata pointi 3. Kwa hiyo kama wao wanafikiria pointi 3 za KMC na sisi tunazifikiria pointi 3 za kwao. Umenielewa eh? No matter what, tuna majeruhi. Hatuwezi tukawa wanyonge kiasi hicho.
Hatuwezi kuwa wanyonge hivi, ni timu kubwa. Tutasimamia hapo. Suala la majeruhi tunaamini kabisa kwamba kwa huu muda wote, hii shift ambayo tuko nayo hapa, Mwenyezi Mungu ana heri na sisi. Wachezaji wetu watapona, watakuwa vizuri. Wachezaji wote, yani wote ambao wana majeraha, tunaamini kabisa kwamba mpaka kufikia tarehe 22 watakuwa wako vizuri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watakuwa wako vizuri.
Kuwavaa Yanga.
So tu kwa vaa hao. Tuna mechi 8. Hatujiandae sisi, hatujiandae kwa mechi moja. Tuna mechi 8 ambazo zina shift. Tarehe 22 tunacheza na Yanga, tarehe 25 tunacheza na Azam. Sawa eh? Baada ya hapo tunamkaribisha Geita. Baada ya hapo tunacheza FA. Kwa hiyo tuna mechi ambazo zimepandana hivi. Na katika kipindi ambacho KMC tuna mechi ngumu ni sasa. Kwa sababu tuna mechi ngumu, pressure ni kubwa, uhitaji ni mkubwa kuliko hata watu wanavyofikiria. Lakini naendelea kusisitiza.
Tena hapo nyuma KMC iliwahi kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, lakini hivi sasa haipo. Ambao wanawakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa ni Simba na Yanga. Unawaambia nini hasa wanaanzia katika michezo ya ugenini?
Mimi kwanza ninaona nafasi kubwa kwa timu zote mbili kufanya vizuri. Yanga kwenye michuano ya kombe la shirikisho watafanya vizuri. Simba kwenye michuano ya klabu bingwa watafanya vizuri. Kwa nini watafanya vizuri? Kwa sababu wako serious na mashindano. Hata maandalizi yao ambayo unaona wanafanya. Wakati mwingine tunaenda mbele tunarudi nyuma, lakini wamejiandaa vizuri. Umeona Yanga wamejiandaa, wametambulisha jezi, umeelewa eh? Simba wamejiandaa, wametambulisha na jezi. Kwa hiyo wana ile hari. Hata ukiangalia mashabiki zao pia wana ile hari ya kutaka timu zao zisonge mbele. Na timu zao zinaposonga mbele, na sisi pia zinatupa nafasi ya kupata uelewa zaidi wa kwenda kushiriki michuano hiyo, kwamba tunakwenda tunafanyaje. After all Simba ni mkongo katika hii michuano na amekuwa akifanya vizuri sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuvipongeza, na mimi binafsi nawaombea kila laheri Yanga afike mpaka mwisho na Simba naye afike mpaka mwisho. Kwa sababu anapofika mpaka mwisho, sasa hivi angalia ligi yetu, nimeona juzi imetajwa kuwa ya 5 barani Afrika kama sijakosea kwa ubora. Sawa eh? Sasa yale manufaa yale ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao wanaofanya Shirikisho la Soka Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi, lakini pia Azam Media ambao wanaonyesha ligi yetu. Nadhani ligi yetu inafika mbali sana, ndio maana hadi katika msimamo pia tumepanda safari hii. Kwa hiyo kama tunapanda tunakuwa bora katika kwa bara Afrika, tunashika nafasi ya 5. Hizi timu zetu mbili ambazo sasa hivi zinazotuwakilisha ni lazima tuziombee, ni lazima tuzisapoti ili ziweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kufanya kwao vizuri pia kunachangia uwepo wa sisi Tanzania kutambulika siku hadi siku. Leo hii tungekuwa labda hatuna hata timu moja ambayo inashiriki hii michuano, nadhani kila mmoja angekuwa anajiuliza kwa nini ligi yetu ni bora, inatambulika dunia nzima, kwa nini hatupo, kwa nini hatuna timu ambazo zinashiriki hata huko. Kwa hiyo na sisi hii pia kwetu inatupa chachu kama KMC kuona kwamba msimu huu tunajua kabisa kwamba huenda tusifikie ile hatua ya kuweza kushiriki, ingawaje bado tuna nafasi kubwa kwa sababu kuna michuano ya kombe la Azam Sport lipo, ambao pia ile michuano tukifanya vizuri tuna nafasi kubwa ya kwenda kushiriki. Na siku KMC ikitokea tunashiriki hii michuano, tutawashangaza watu.
Sawa, Christina, tulikuwa tunashuhudia KMC na project ya kujenga uwanja. Inaendeleaje?
Project yetu ya uwanja haijafa tena, ipo vizuri sana na kwa sasa hivi inaenda vizuri, ila kwa sababu hatutaki haraka sana, ila msimu ujao mkija kunifanyia interview tutafanya kule Mwenge kwenye uwanja ule wa kisasa, uwanja wa Old Trafford ya KMC, tutafanyia pale.
Kwenye uwanja wa KMC.
Msimu ujao mkihitaji mazoezi ya club, mazoezi ya wachezaji wanaokwenda kufanya mazoezi, hamtokuwa mnakosa, kwa sababu kama sasa hivi watu mnashindwa kwa sababu tunafanya mazoezi mbali sana kule Baobab karibu na Bagamoyo. Kwa hiyo naona kabisa kwamba ni changamoto kutufikia kule kwenye yale mazoezi ambayo tunafanya. Lakini kuanzia msimu ujao mtapata picha, video Harakati za kila aina KMC ikifanya mazoezi.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.